Naitwa Engineer Kevin, sijaongea kutoka juzi, nilikuwa na huzuni kitu ambayo ilifanyika.
Nikaenda pale mahali nikakaa Unajua nilikuwa nimeishiwa, mambo ikawa mabaya kidogo.
Nataka nitume rambirambi yangu kwa ule mkora Wafula Chebukati.
Na unajua ukiishiwa na ukirudi kwa kijiji, you are the talk of everybody in the village.
Wafula Chebukati,
Sasa mimi nikakaa, msaidie huyo baba.
wacha Mungu aweke roho yako mahali pema peponi.
Bwana Yesu awe sana.
Yeye kesi yako itakuja kuangalia huko juu, hiyo ni shauri yako.
Sasa nikaenda nikakaa mahala pale.
Hiyo ni yako. Wacha niingie kwa siasa ya Kenya.
Jamaa mwingine alikuwa anataka kwenda kuvuta
Mimi unajua hapa Jacaranda mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto.
kule kwetu inaitwa hema.
Hii siasa ndogo ndogo ya hapa chini mimi sipigangi hiyo because hiyo ni siasa ndogo, mimi siwezi ingilia hiyo.
Sasa yeye akaniita
William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie
akanikalisha nimshikie akaenda akavute.
kuna wale wakora wanapanga serikali haisisonge, serikali ikue mali iko.
Sasa mimi nikakaa pale, kumbe chairman wa lile boma ameniona,
Na hao watu unawajua wanalala asubuhi na mchana wakipinga serikali na ajenda ya serikali.
akaniita akaenda kwa master of ceremony, amechukua
Sisi tunajua serikali ya Kenya kuna vita ambayo itafanya imara kwa Kenya hii.
microphone kidogo, ni chairman alikuwa na mkubwa katika village.
Na mimi nataka niambie vijana wote, vijana muunge serikali mkono ndio serikali isonge.
Akasema yule chairman,
Bila serikali hakuna kitu itafanyika Kenya hii. Na hiyo ni ukweli. Mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Na hapo ndio kuna kila kitu.
Hiyo hema iko hapo ni ya watu wa Nairobi
So mkikuja hapa mkipiga mheshimiwa rais, sauri yenu.
ambao wametusaidia kuleta mwili na kila mtu ameona vile ambavyo wametupa heshima.
Sisi wale watu tumeingia tukimeza, tukikula nyama, nyinyi mkimeza mate, sauri yenu.
Kwa hivyo ninakuuliza kwa heshima, kama wewe pia ni wa Nairobi, uondoke katika hiyo hema.
Tuingie ndani yote tukule nyama. Ya mwisho, mimi nataka niongee mambo ya kaunti Nairobi.
Maana alikuwa
Wacha Wanjala ongea alafu.
Wacha niongee mambo ya Nairobi hapa.
Nikakaa pale na yule jamaa ndiye alinikosea, sio mimi kumkosea pale.
Nasikia kuna wengine wanataka gavana. Tim Wanyonyi, Babu Owino, Sakaja na kuna mtu mwingine anaitwa aje Kikuyu?
Yeye alikuwa anataka kwenda kuvuta sigara, lakini akaniita. Nikaendelea na kuinama hivi,
Eh?
Guyo, Guyo.
nikachukua ile akaniona.
Tim Wanyonyi.
Gakuya.
Gakuya.
Ya, Gakuya, poleni.
Hao Tim Wanyonyi wako hapo.
Mimi nataka niwaambie Babu Ongili, nataka nikwambie Tim Wanyonyi, nataka niambie Sakaja, msipojipanga nyinyi watatu, my friend, hii kitu itachukuliwa na watu wa Central.
Nilisema hiyo hema iko hapo ni ya wageni wetu ambao wametusaidia kutuletea mwili kwa heshima. Alikuwa anakufa kansala, yule wanaitwa siku hizi MCA. Kwa hivyo tafadhali tuheshimiane.
Watu wa Central wako na hesabu, watapatia deputy president Mkamba na Mkikuyu.
Kama wewe hujatoka Nairobi,
Sisi Wajaluo tuweke kura kwa Babu Owino, Waluya na Wajaluo wengine weke kwa Sakaja na Tim Wanyonyi.
ni ya wageni wetu heshima, nikainama.
Hao watu wapite katikati. Na hiyo ndio kitu ambayo inafanyika. Leo nilikuwa meeting na hao watu. Nimetoa siri.
Semeni huyu Yesu.
So nyinyi mpige tu kelele hapa ati Babu Owino atakuja kwa governor.
Wewe pia ni beti. Hey, hawa.
Na Tim Wanyonyi wapige kelele huko atakuwa governor.
Ulikuwa wapi?
Hapa hao Kikuyu na Wakamba watakuja kuungana wachukue Nairobi katikati. Watapita katikati hapa. Mimi nataka niwaambie hao wote watatu waongee, watuache mambo ya siasa, mambo ya ukabila.
Mambo ya ting ting pia wache.
Tuache mambo ya ukabila tu, huyu ni Mjaluo, mara huyu sijui ni babu, mara sijui huyu ni huyu.
Mambo ya ting ting pia.
Tukae chini.
Wache mambo ya ting ting.
Tuongee hao watatu, tafute mtu mmoja ambaye atakuja kwa gavana.
Mpaka wakataka kubeba mpaka yao.
Ndio tushinde hao watu. Lakini msipojipanga mkipiga duru hapa hivi tunaona huyo jinga watu watafanya kwa kiwanja hii.
Vile
My friend, mtaanguka na mambo ya gavana.
Bwana, wacha kusema kitu kama hiyo.
Ni ukweli.
Wewe utaung'ama kwa
Mimi nataka nikwambie. Mambo ya gavana si mambo ya kazi ya ubunge, mara Tim Wanyonyi, mara Babu Owino ama gavana Sakaja.
Mjuku to in mako kibiro ni yawa.
Gavana ukitaka ni strategy watu wanafanya.
Madun Wanjala ndiye anaongea.
Gavana haitaki vitu ambayo ati mtu anakuja kupiga kelele. Inataka strategy. Na strategy ya Kikuyu na Wakamba wanaungana, Kikuyu watapea gavana na deputy itapewa Mkamba. Na wameungana, leo watakuwa meeting Nairobi town.
Najua nimeishi miaka mingi,
Sasa hii Babu akisimama, Sakaja akisimama, Wanyonyi akisimama, tutaenda wapi? So lazima tujipange, tuache siasa ya ukabila. Tuungane pamoja, Waluya, Wajaluo, Wakisii wote tuungane, tuchukue Nairobi. Hii Nairobi nataka kama anakuwa Mjaluo ama Mluya. Mimi mambo mnapiga sijui mara Mjaluo, sijui mara hiyo ndio tunataka Nairobi hii. Tuseme ukweli Nairobi hii. Mimi sipendi siasa ya handout. Na mimi sitakuja kupiga siasa ya kukuja kushika watu wengine juu yangu.
Simama.
Msikuje kushike mtu juu yangu hapa.
Ibaro wi aito in ng'ao kibi wuoyo kamera ko neni.
Mimi nataka niwaambie tuungane pamoja, tuongee. Babu Owino, mimi ni mfuasi wako. Ule wa timu Wanyonyi, wewe ni mtu wa ODM, tunakupenda.
Kura yako ni ya Ndhiwa na unapiga kelele.
Ule mtu wa UDA gavana wa saa hii, mkuje kwa meza moja, muongee, museme Mjaluo achukue gavana, deputy aende kwa Mluya. Ama Mluya kwa gavana, deputy akwe Mjaluo, full stop.
Hiyo ni wapi?
Na Nairobi hii bila Mjaluo ama Mluhya ni ngumu, my friend. Hata nani alijaribu hii gavana wa kitambo tunasema nani? Sonko. Sonko alijaribu, alimpichiwa. Ni ngumu kufanya hivyo. Huwezi fanya kama hii kabila ingine. Lazima ukuwe Mjaluo ndio ufanye na amani ama Mluhya. So hiyo jinga watu watakuja kuongea hapa, mtakuja kwa kura hapa au tutapita katikati. Nairobi hii bila sisi tutakuja kuumia. So tupige siasa ya ukweli. Tuache siasa au viongozi pia ambayo wameshapewa kazi. Tim Wanyonyi ni MP. Gavana huyu sasa hivi hapa ni gavana. Babu Owino ni MP wetu hapa. Wakati mtakuja kusimama gavana 2027, mtakuja tutuambia mlifanyia wananchi nini?
Watu wananiuliza kwani mazishi
Wewe ulikuwa mbunge, uliandika wangapi?
utajulia mbele. Hawajui ni kufukuzwa.
Mimi sijaandikwa na serikali, nafanya kazi yangu.
Umewahi ukawa
Nimeandika wanne, naweza leta hapa niseme. Wewe uliandika wangapi?
kwa mazishi kama Mungu amewahi
Uliandika wangapi kazi? Ama kazi yako ni kuleta watu wapige duru?
Sema nitainuka.
Tunataka vitu za ukweli. Wanyonyi nataka gavana. Uliunda barabara ngapi? Wangapi uliandika kazi? So hiyo ushenzi hii, my friend, 27 itakuwa tofauti. Hii mambo ya kelele hakuna ambayo itakuja kusaidia.
Babu Owino ni gavana.